Sehemu gani ambayo AZAM iliwakosesha alama tatu? Kwa sababu umesema walikuwa bora uwanjani.
Ni winga, tumeona kwamba Idinado alikuwa anapozesha sana mpira na tunaamini kwamba leo hakuamka vizuri. Faisali alikuwa anacheza kwa kiwango kikubwa, lakini wastani wa mpira alioonyesha leo tunaamini kwamba sio kile ambacho alikionyesha kwenye mechi ya dabi ya Simba na AZAM. Lakini tumeona kwa sababu ametoka kupoteza mechi za mkoani, sare nyingi, ni at least kwamba leo wameonyesha tu kile kiwango, japo walikuwa na makandokando mengi, lakini wameonyesha kiwango kilichokuwa bora. Moja, tunampongeza Makonda kwa kuonyesha kwamba msimamo wa uwanja wa Mkapa sasa unaenda kuwa uwanja ambao sisi tunaenda kucheza na Yanga, tutakutana hapa. Tunaamini kwamba sasa msimu huu tunaenda kuwafunga Yanga.
Kupoteza kwa kupata sare kwa Dar es Salaam Young Africa, je, kuna chagiza nyinyi kuendelea kuwa bora katika mbio za ubingwa?
Ndio maana unaona kila mshabiki wa Simba na furaha. Yaani furaha tulionayo ni kwamba tulikuwa tunatafuta Yanga anaenda kukwama wapi? Yanga anaenda kuzuiliwa na nani? Sasa sare aliyoipata pale leo sisi imetupa afueni kwa sababu tumebakiza alama tatu. Tatu zipo kwetu. Sasa tukishindwa si wenyewe hatuwezi kumlaumu tena AZAM. Ni kumfunga goli tatu na yeye atadondosha huko mbele inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mwezi wa Ramadhani huu tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu timu iendelee kuimarika na Simba Sports Club kwenye mechi ya marudiano tuweze kupata alama tatu.